Kuelekea katika lango la Mnanila FC. Mabao ni 1-0 msikilizaji, mabao ni 1-0. Yanga wakiwa mbele kwa bao hilo moja. Marusho kwake Molinga. Molinga kwake Rafael Daudi. Anakataliwa vizuri kabisa na Sospita Jafet. Anakwenda Sam Mnanila, piga kwake kumtafuta Deo Bahama. Refa anasema nini? Refa anasema ni faulo. Kadi ya njano. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu msikilizaji, mchezaji wa Yanga anapewa kadi nyekundu. Anapewa kadi nyekundu kwa madhambi aliyocheza. Amemchezea Figo Matias. Nitakujuza ni nani amepewa kadi nyekundu msikilizaji. Nitakujuza amepewa kadi nyekundu ni nani. Faraja Yasini wa Pamila Kigoma anasema Mnanila kazeni buti. Haya, wamekusikia. Haya, huyu ni ngoja sogeni muone vizuri. Amepewa kadi nyekundu. Cleophas Sospita amepewa kadi nyekundu msikilizaji.
Ilikuwa ni pasi ambayo kwa vyovyote vile asingeweza
Lakini huu ndio mchezo wa kuweka rekodi bana. Unafunga hata goli 5 wewe mwenyewe peke yako. Si unaweka rekodi hata kama ni mchezo wa kirafiki.
kwenye kabati zako utaandika kwamba leo hii timu ya Manila ikafunga goli 5, lakini kwa maana ya rekodi za mpira sidhani kama
Yanga wanafanya mabadiliko. Mlisho Halfan Ngasa anaingia kuchukua nafasi ya Saidi Musa. Mlisho Halfan Ngasa anaingia kuchukua nafasi ya Saidi Musa. Kona msikilizaji, kona. Mabao akiwa ni 1-0. Yanga 1 Mnanila 0. Shuhudie kona ile msikilizaji. Kona inapigwa hatari katika lango kule. Bado hatari kule. Goal! Bao la pili msikilizaji, bao la pili. Bao la pili, Yanga wanaandika bao la pili. Yanga wanaandika bao la pili. Nikiongea mengi nitatia chumvi. Hamisi Lusama, umeona kona ile ilivyochongwa.
Ilikuwa mzuri sana wa sababu ya kile ambayo Molinga aliruka na kisigino akawa amechanganya mabeki na golikipa wa timu ya Manila Star. Ikawa ni kazi kwa kwenye Yanga yake,
Mlisho Halfan Ngasa.
akapiga nini tita na kuiandikia kabisa goli la goli la wananchi, amewafungia wananchi.
Haya. Haya, Yanga 2 Mnanila 0. Haya, nakwenda sasa Igo. Haya, kutolewa vizuri na Alimton. Alimton kwa upande wa Yanga, Alimton. Penza vizuri kwake Isa Mwalami. Isa Mwalami kwake Mlisho Halfan Ngasa. Ngasa anakwenda. Ngasa Mlisho, Ngasa Mlisho, Ngasa Mlisho, Ngasa Mlisho, hatari kule, anawekwa chini Ngasa Mlisho. Faulo. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu msikilizaji, mchezaji wa Mnanila anapewa kadi nyekundu kwa kuchezea madhambi Mlisho Halfan Ngasa. Na mimi naweza kusema haikustahili kucheza, alafu ya vile anastahili kupewa kadi nyekundu ama pipi nyekundu. Ramadhani Kabwili, golikipa wa timu ya Yanga, anajaribu kugombana na wachezaji wa timu ya Mnanila. Ni kitu ambacho ninastaajabu
Kwa nini
na naweza kusema ni utoto. Haangalii timu anayocheza nayo. Haangalii timu anayocheza nayo. Sawa, tunaweza tukamlaumu mchezaji wa timu ya amekosea na ameadhibiwa, amepewa kadi nyekundu. Sasa wewe si mwamuzi wa kwenda kugombana kwamba kadi ya mwamuzi haitoshi mpaka uende ukampige ngumi, umpige na teke, imaanishe kwamba ndio umemwadhibu vilivyo. Hapana, mwamuzi wa mchezo ndo anastahili kutoa adhabu Kwa madhambi ama chochote kile ambacho kinafanyika uwanjani. Kwa Ramadhani Kabwili amecheza ndivyo sivyo, amefanya vibaya, amefanya kitendo ambacho si cha kiungwana. Refari Shomari Rawi naweza kusema amemsamehe tu.
Sasa
Kabwili amepewa
Njano.
na yeye amepewa kadi nyekundu. Ramadhani Kabwili
Nyekundu. Njano.
amepewa na yeye kadi ambayo inamstahili, amepewa kadi ya njano. Tusubirie tuone, maana hakustahili kwenda
Alichokuwa kinamstahili. Hakutakiwa kwenda kuanzisha ugomvi.
kuanzisha ugomvi akiwa kama professional player. Haya, aliyepewa kadi nyekundu wa Mnanila Star anajulikana kama Elisha Nelson. Naweza kusema msikilizaji, hali ya mchezo inabadilika, hali ya mchezo inabadilika. Nadhani sasa hofu kwa wachezaji wa timu ya Dar es Salaam Young African inaanza kuwaingia kwamba wanaweza wakaumizwa.
Ndio kitu pekee ambacho wachezaji wa Dar es Salaam Africa wanakiogopa, lakini kingine ni kwamba inaweza ikawewa nje kwa sababu Mshangasa kama angepigwa vizuri, uwezekano wa kuwa nje kwenye mchezo kwa sababu Molinga nafikiri inaweza akaendelea kucheza.
Yanga wanafanya mabadiliko, Mnanila wanafanya mabadiliko. Yanga wanafanya mabadiliko na Mnanila wanafanya mabadiliko. Hii ni kutokana na wachezaji waliopungua. Ramadhani Kabwili yeye anakwenda nje.
Mshangasa anakabidhiwa jezi ya golikipa.
Haya, Mrisho Ngasa anakwenda kuwa golikipa
Wamempa nyekundu.
baada ya Ramadhani Kabwili kupewa kadi nyekundu. Haya, anakwenda nje, Mrisho Ngasa anakwenda langoni kama golikipa. Haya,
Washabiki hawataki Mshangasa aende golini, wanataka aendelee kucheza.
aendelee kucheza na unaona amevua ile fulana, amemwachia Jafari Muhamedi.
Washabiki wamekoma Ngasa asidani, wanataka waendelee kuona majengo yake uwanjani.
Na mwalimu amesikia. Mwalimu amesikia Mrisho Ngasa aendelee kucheza ndani, lakini
Hii inaonyesha ni namna gani anachokifanya kinathaminiwa kwa wanajangwani.
Mkubwa.
Hawataki kuona tena kwenye milingoti mitatu, wanataka wamuone akiendelea kuenjoy.
Sawa. Kwa hiyo Ramadhani
Eh?
Jafari Muhammad amekwenda kuchukua nafasi ya Ramadhani Kabwili golikipa, na yeye anapelekwa nje.
Eh. Eh.
Haya, enda nje ndugu yangu. Mpira hauamuliwi kwa ngumi na mateke. Mwamuzi wa mpira. Haya,
Haya. Okay.
Yanga wanafanya mabadiliko, nadhani kwa upungufu ambao wameupata wanafanya mabadiliko.
Sawa sawa. Kuna malalamiko hapa. Kwa nini
MOLINGA anakwenda kupiga follow ile. Anapiga follow ile, hatari kule. Goal! Bao la tatu. Bao la tatu msikilizaji. Yanga wanaandika bao la tatu.
timu kubwa kama ile?
Faulo nzuri uliopigwa na Molinga. Molinga anaandika bao la tatu. Yanga 3, Mnanila 0. Na kujuza kila kinachoendelea hapa katika viwanja hivi vya Lake Tanganyika. Pambano kati ya Yanga dhidi ya Mnanila Star, mabao yakiwa ni 1-0. Huyu anaitwa Maunga Rajabu pande za Kagongo, anasema da, Yanga wananizalilisha sana.